Jambo la sita litakalokusaidia ili kutengeneza nafasi ya Mungu kuingilia kati, kumwonyesha Mungu uhitaji na umuhimu wa yeye kuingilia kati jambo lako, kwamba nina uhitaji na ninahitaji wewe uingilie kati, lakini pia kuna umuhimu wa wewe Mungu kuingilia kati. Sehemu ya kwanza tutaangalia kumwonyesha Mungu uhitaji wa yeye kuingilia kati jambo lako.
Samueli wa kwanza
mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyo muomba. Umesikia sentensi? Anasema hivi, haja yako uliyo muomba. Katika kuomba kwake alikuwa anaeleza haja, anaeleza uhitaji, na uhitaji wake ni mateso anayopitia. Kwa hiyo ukipewa uhitaji wako, teso lako litakuwa limeisha.
Elkana alikuja kwa mke wake akamwambia hivi, mke wangu, kwa nini unalia? Mimi ni bora kuliko watoto 10. Unaishi na mimi, hauishi na watoto. Nisikilize, uhitaji wa Ana ulikuwa sio faraja, ilikuwa ni mtoto. Usije ukakubali kufarijiwa kama uhitaji wako haujapewa.
Uhitaji wangu mwana kwenye tumbo, kwa hiyo faraja yake hainitoshi. Mimi naenda kumwelekeza Bwana uhitaji nilio nao. Siwezi kuacha kuomba mpaka nimepokea ninachokitaka. Uhitaji wangu haujazwi na faraja, uhitaji wangu unajazwa na haja nilio nayo. Nataka fedha, nahitaji fedha, sio faraja. Nataka mtoto, nahitaji mtoto, sio faraja. Nataka uponyaji, nahitaji uponyaji, sio faraja. Nataka kuinuliwa, ni kuinuliwa, sio faraja. Nataka uhitaji wangu uguswe kwa jina la Yesu.
Eneo la pili ni kumuonyesha Mungu umuhimu wa yeye kuingilia kati. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 69 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Daudi alimwambia Mungu, naomba, nimeomba sana, nina uhitaji, maji yamefika shingoni Bwana, nimengoja, nimechoka, lakini sasa nina jambo moja tu. Unajua kuna watu wameokoka na wanasema hivi, tuliookoka tunabarikiwa. Sasa usiponibariki wale waliookoka watafedheheka. Mimi nimekuwa nikihubiri siku zote, Bwana unaweza kuponya. Usiponiponya mwenyewe, wale waliookoka wataonekana ovyo, maana yake Mungu hajatenda. Kwa hiyo naomba univushe ili wale wasifedheheshwe, naomba unisaidie ili wale wasiaibike. Huu ni umuhimu wa mimi kunisaidia. Ukinisaidia mimi, umewasaidia wengi nyuma yangu. Hapo unamwonyesha Bwana umuhimu. Ikifika hatua ya namna hiyo kwamba unaweza kumuonyesha Mungu umuhimu wa yeye kufanya hicho, ni rahisi Mungu kufanya. Je, umekuwa na uwezo wa kumshawishi Mungu kiasi gani? Ni kweli Mungu anaweza kufanya tu anavyotaka, lakini umeja, Biblia inasema njoo na hoja zenye nguvu. Moja ya uwezo wa kutengeneza hoja ni kumuonyesha umuhimu. Utajikuta maombi yako unasikika kwa urahisi sana.